Madini.com.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza. Trustory ambacho hatubishani ni kwamba China haikwepeki. Kwenye episode yetu kuhusu microchip tulikuelezea dunia ijayo mwenye nguvu ya teknolojia ndiye atakayeamua sehemu kubwa ya oda ya dunia itakuwaje. Kwenye episode yetu kuhusu New World Order tulikuuma sikio pia kuhusu hili, jinsi oda za dunia zinavyofunction. Hii ni episode fupi itakayokupa picha uliyokuwa unaiona lakini huenda ulikuwa huielewi kuhusu China na siasa zake. Ni episode itakayokuunganisha na episode zetu kadhaa za nyuma, na ndio maana tunasema ukifuatilia madini.com umeifuatilia dunia. Yule yule mkali wa hizi kazi, Razim Tamaduni. Picha linaanza.
Zamani ukimuuliza mtu wa kawaida Afrika Mashariki anajua nini kuhusu China, atakujibu China ni jina aliloliona kwenye majiko ya kupikia yanayotumia mafuta ya taa, made in China kama anavyosema Nandy.
Penzi si made in China.
Lakini leo hii wazee wa makarate wamepindua meza na meza imepinduka. Hata hapo ulipo huenda unaona au umebeba kifaa kutoka China. Hii ndo venye China ipo around us. Hatuongei Kichina bado, lakini tunaishi. Mabilioni na mabilioni ya dolari yamewekezwa na yanazidi kuwekezwa kwenye miradi inayoendelea Afrika kwa udhamini wa wazee wa makarate China. Ukifuatilia media za magharibi utakutana na contents kibao zinazodisi jinsi China inavyoingia Afrika kwa kasi ya kimbunga Hidaya, huku ikizidumbukiza nchi husika kwenye madeni yasiyolipika. Tunaita propaganda za wakubwa. Wapenda kwao wanasema New Scramble for Africa. Episodi hii sio kuhusu historia ya China, maana hatutamaliza leo. Ni kuhusu jinsi China inavyo function kiutawala. Kama unaishi kwenye nchi ambayo kiongozi mkuu ni rais, basi mambo ya China utayaona yamekaa kichina China. Naamini uelewa utakaopata hapa kuhusu China utakusaidia sana kwenye siku zijazo, au yale uliyokuwa unayajua kuhusu China siku za nyuma. Picha linaanza. Stori ya China ilianza kama stori za nchi yoyote ya Afrika, kutoka mavumbini kwenda kuketishwa na wakuu. Chama kimoja kimewezaje kufanya maajabu haya? Tanzania kuna CCM, kule wazee wa makarate kina Jackie Chan tangu uhuru wana CCP, Chinese Communist Party, au wengine hukiita kifupi CPC, Communist Party of China. Inategemea na mtu na mtu, but maana ni ile ile, lakini ujue wana majina yao ya Kichina. Haya ni yale yanayojulikana zaidi kwenye ulimwengu wa news, na fact ni kwamba Kiingereza kinaeleweka sehemu nyingi. By the way, China na Tanzania zina undugu wa diplomasia kitambo na zina sifa sawa kwamba vyama vyao vilivyopatia uhuru nchi hizo ndio vipo madarakani hadi leo. Pia utakumbuka ile formula ya 442 ya Mwalimu JK Nyerere, kukaba na kushambulia kwa pamoja, almaarufu ujamaa, ilikuwa affiliated na China. Ujue China ilianza kama dogo fulani hivi ambaye ana blaza wa hiari na jirani yao aitwaye USSR. Kwa maneno mengine, stori ya China na Russia ni kama stori ya Grayson na role model wake mmoja Fadhili. Hawakuwa ndugu ila ni majirani. G anasema Fadhili alikuwa role model wake by default, kiasi kwamba alimuiga kwa mambo yote mazuri na mabaya. Mojawapo ni kujua kusoma kitabu chote cha Kiingereza katika umri mdogo.
Nadhani kitu ambacho tunacho natural. Mimi nilikuwa na brother mmoja anaitwa Fadhili.
Yeah, sure.
Nadhani kila mtoto wakati anakuwa au hakika ana mentor wake.
Ana mentor wake. Mwingine movie. Yaani kila mtu ana mentor wake.
Kila mmoja ana mentor wake. Siku hizi labda ndio wameingia, lakini ni mtu ambaye huambiwi na mtu, lakini kila anachokifanya unakipenda.
Right. Unakiadmire, yeah.
Alikuwa anaweza kusoma Kiingereza akiwa mdogo, akiwa shule ya msingi hajajui maana yake, na mimi nikajifunza, nimekuwa. Akaanza ukorofi darasa la 6, nikafanya the same.
Sure.
Na miaka hiyo hiyo kwa mara ya kwanza ndiye aliyemfundisha G kunywa pombe aina ya mbege iliyomiksiwa na dadi, pombe ya kaskazini mwa Tanzania inayotengenezwa na unga wa mahindi. China alinyweshwa mbege ya ujamaa iliyomiksiwa na ukomunisti kutoka Russia iliyoitwa USSR wakati huo. Enzi hizo brother USSR anajitafuta, kumbe dogo China anakuwa inspired na harakati za brother, so mifumo yao ya utawala inafanana. Ingawa Russia ilikuwa inajiita socialist, hata jina la USSR ni Union of Soviet Socialist Republics, yani wauni wa jamaa waliojumuika kwa pamoja kupiga kitu cha ulanzi na mbege. Hizi terms socialism, capitalism, communism na kadhalika, nadhani ushazisikia sana shuleni na zilitumika kutunyima marks kwenye history.
Wengine tulikosa D3 za HKL kwa kushindwa kuelezea communism versus socialism, lakini kumbe haina maajabu yoyote. It's just mfumo au formula ya kiutawala ambayo haitofautiani sana. In fact, ni chache zinatumika kivitendo na nchi, but zipo zinazofanywa na vyama vya siasa na zile ambazo zina apply kwenye sekta baadhi tu kama uchumi na kadhalika. Labda ni kumegee chache. Kuna conservatism aka wafidhina. Hawa ni kina Mr. Ebo wa Motika Records wanaosema nadumisha mila ile wengine ilishashindwa.
Nadumisha mila ile wengine lishashindwa. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai.
Conservatism wanaamini kudumisha au kurudisha thamani za jadi, taasisi na mila za kitamaduni. Yaani serikali ina function kimila na desturi. Mara nyingi hujumuisha upendeleo kwa utulivu wa kijamii na kufanya mabadiliko ya mdogo mdogo au kusita kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa kisiasa au kiuchumi. Kiswahili tunaita wahafidhina. Hata Afrika kuna viongozi binafsi ni wadumisha mila, wakiingiaga madarakani ndo unaona moto wa kiafidhina. Nchi nyingi zinaweza kuwa na vipengele vya kiafidhina katika siasa zao za vyama, na kuna nchi hazipepesi macho, zinajitambulisha wazi kama ni wahafidhina. Baadhi yake ni USA, haswa chama cha Republican cha kina Trump. Kama umefuatilia wahafidhina wakiingiaga madarakani Marekani, hata stori za ajenda tata kijamii kama mapenzi ya jinsia moja na utoaji mimba huwa zina stop. Yes, ndo mambo ya wahafidhina. Bila shaka dingi zetu wengi pia walikuwa na DNA za kiafidhina. Uingereza chama cha Conservative, Canada chama cha Conservative na Australia Liberal Party of Australia.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Then kuna liberalism. Hii formula ya utawala ingekuwa mwanamke basi ni kama mtoto fulani piskali chotara hivi, nusu Msomali, nusu Mwethiopia, nusu Manga, nusu Mnyarwanda, nusu Mhindi, nusu Mwarabu, nusu Mpare. Nasikia kuna wauni wanasema hiyo nusu Mpare ni iondoe, ni wivu tu. All in all, ukisikia liberalism ni falsafa ya kisiasa inayosisitiza uhuru binafsi, usawa wa haki na utawala wa sheria. Pia dini iwe separate na siasa. Kwa Kiswahili neno liberalism ni uhuru wa kijamii au uhuru wa kisiasa. Fupisha ni liberali. Nchi nyingi zinatumia falsafa hii ikiwemo Tanzania. Waliberali wanaamini nchi inatakiwa kuongozwa na mihimili mitatu inayojitegemea: mahakama, bunge na serikali, ambao ni Ikulu. Kwa hiyo sisi ni waliberali wa low budget. Kama umekuwa mdau wa kumakinika nasi madini.com, kwenye moja ya session za Live na G tulimsikia Charles William, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa, akitupa madini jinsi nchi zinazofuata utawala wa kisheria au tuseme uliberali na logic yake, kwamba tunaamini wananchi ndo wenye power, then kwa sababu hamwezi kuitumia hiyo power wote, mnamkabidhi power aka mamlaka hiyo mtu mmoja kwa kupiga kura. Mnampa jina la rais na kumwambia kwa kumwapisha ailinde na kuiendeleza nchi, naye anateua timu yake aka baraza la mawaziri anayoamini ni wakali wa hizi kazi ili wafanye mlichomwagiza. Ni kamzunguko fulani ambako kwenye maneno kana sound tofauti na jinsi tunavyokaishi.
Mamlaka ya wananchi ambayo sasa ukisoma hata katiba yetu inakwambia kwamba mamlaka makubwa ya nchi hii yatatoka kwa wananchi, na lengo la serikali itakuwa ni kuhakikisha ustawi mzuri wa wananchi. Sasa wananchi tunachukua yale mamlaka yetu ambayo tumeambiwa tunayo, tunamkabidhi mtawala, alafu mtawala akishakuwa nayo mamlaka ataangalia atumie kina nani kujaribu kushughulika na mambo yetu. Na sio mfumo mbaya, sio mfumo mbaya.
Okay, naanza kukuelewa.
Swala tu sasa ni kwamba nyinyi huku kuna watu wengine mnawatuma, kwa sababu mkishakabidhi hayo mamlaka kwa mtawala, rais labda, huku nyie mnatuma mtu mwingine ambaye ni kama mbwa mkali wa kwenda kumbwekea yule mlompa mamlaka kwamba nenda kamwangalie kile alichokisema wakati anaomba madaraka kutoka kwetu, nenda kaangalie, je, anakitendea haki? Kwa hiyo wabunge wanaenda kufanya checks and balance.
Nyingine ni capitalism, kwa Kiswahili ni ubepari. Huu ni mfumo wa kiutawala lakini unatumika zaidi kiuchumi.
Ambapo ukiwa na hela zako unaweza kuongea na serikali ukajenga barabara ya juu kwenye makutano fulani hivi kwenye foreign town, kisha unageuka Zakayo mtoza ushuru kwa yoyote anayetaka kukimbia foreni na kutumia barabara yako. Uzalishaji na umiliki wa mali pamoja na uzalishaji wa bidhaa na huduma unathibitiwa na watu binafsi au makampuni badala ya serikali. Katika mfumo huu soko huria ndo kila kitu na kila kitu is for sale. Ndio maana matajiri wakubwa duniani wanatoka nchi zenye mfumo huu, na hata ambao hawatoki nchi hizo wamewekeza mali zao kwenye nchi zenye mifumo ya kiuchumi ya kibepari. Nchi nyingi duniani zinatumia mfumo wa uchumi wa kibepari, lakini kwenye utawala na sekta nyingine wana apply mfumo mwingine wenye faida au ulinzi kwao. Mfano, Tanzania ameshakuwa na mjadala kwamba sisi ni wajamaa au wabepari. Ni kwa sababu wengi waliapply kila formula kwenye eneo wanaoona linafaa au linawafaa. China ina story kama hii. Walikuwa wajamaa na bado ni wajamaa kiutawala, kwamba serikali ndio inamiliki kila kitu na mnalima mazao mnapeleka ghalani, kisha serikali inagawa kwa usawa. Hata hivyo walifeli kiuchumi kwa formula hii. Then akaja mwamba wa kuitwa Deng Xiaoping ambaye alibadili yote miaka ya 1970. Deng alikuwa kiongozi muhimu sana kwenye historia ya China. Alikuwa Magufuli wao kwa kubadilisha sera za kiuchumi za China na kuanzisha mageuzi ya soko huria aka ubepari na maendeleo ya kiuchumi ambayo yalibadilisha sana China hadi leo. Alifanyaje? Well, mwamba aliingia kipindi ambacho akina Mao Zedong walishakichafua sana. Ni kama wale wazee walitreat nchi kama watu na sio vitu vyao. Yaani nidhamu ya watu ni muhimu kuliko vitu wanavyomiliki. So formula ambayo inawasaidia watu kuwa na utu ni muhimu hata kama haiwapi kitu. Ujamaa ulikuwa na utu, lakini haukuweza kutusaidia wakati dunia ilipohitaji kitu. China walipigwa na njaa na majanga kibao ambayo serikali isingeweza kuprovide kwa idadi kubwa ya wenye uhitaji. So tatizo moja likazaa jingine.
Picha linaendelea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.